Habari za leo mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Familia 360. Hapa ni Hope Channel Tanzania, tukikuletea kipindi ambacho kwa hakika kinakufanya mpendwa mtazamaji na msikilizaji tuweze kujifunza masuala ya familia, tuongee pamoja, tujadiliane. Na kama unavyoelewa, familia ndio kila kitu katika maisha haya. Na hivyo basi kipindi hiki anayekuletea ni Anna Kalambile Buhatwa pamoja na tunasema karibu, karibu tuzungumze, karibu tuyajenge, kama ilivyo msemo wa vijana siku hizi wanasema tuyajenge.
Na Chris Buhatwa.
Basi kabla tujaendelea sana, tafadhali tupate kuomba.
Tuombe. Baba na Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante kwa rehema zako, asante kwa fursa hii ya kujikumbusha mambo mbalimbali na kuelimishana, ili mwisho wa siku Yesu tukafae kwa mbingu yako na tukaweze kustahili kukutumikia na kukutangaza katika maisha yetu. Kuwa nasi sote, kuwa na wasikilizaji, kuwa na watazamaji wetu pia, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Kama nilivyosema, tunaendelea kuwa na kipindi hiki cha Familia 360, na kwa kweli tumekuwa tumepata mrejesho kutoka kwa wapendwa wengi ambao wamekuwa wakifuatilizia kipindi hiki, hususan katika mada ambayo tumeizungumza kwa vipindi kadhaa kuhusu unyanyasaji katika familia. Na kama ambavyo Chris unaelewa, mada yetu kubwa ni kwamba mpango wa Mungu kwa familia pamoja na changamoto zake bado lipo tumaini.
Bado lipo tumaini ya
Kwa hiyo changamoto zipo ndio, lakini bado kuna tumaini katika Kristo.
ndio
Na leo tutamalizia kipengele hicho katika ile series ya manyanyaso katika familia. Leo tutamalizia na lile tunasema grupu maalum, makundi maalum ambayo unyanyasaji kwa watoto yatima,
wajane
wajane.
pamoja na tunaweza tukawaweka pia walemavu,
Hayo yote makundi maalum, kwa sababu kama ndio unatufuatilizia sasa kwa mara ya kwanza, tulizungumza pia sio vibaya tukamjuza mpendwa mtazamaji kwamba tulikwisha kuzungumzia unyanyasaji kati ya mume na mke, jinsi wanavyonyanyasana na madhara yanayojitokeza.
ndio
Tukazungumzia unyanyasaji kati ya watoto kwa wazazi. Watoto sasa hivi wananyanyasa sana wazazi. Lakini tukazungumzia tena kwa undani pia wazazi kunyanyasa watoto. Hayo yote tuliangalia. Na tukazungumzia pia unyanyasaji kati ya watoto kwa watoto, ndani ya familia, watoto katika level.
yeah. Katika level zote, wakiwa wadogo na hata wakiwa watu wazima.
Naam. Kwa hiyo leo tunamalizia masuala ya unyanyasaji haya katika haya makundi maalum.
Sawa.
Basi tuendelee na tuangalie unyanyasaji kwa yatima. Mara nyingi katika jamii yatima wamekuwa hawatendewi ilivyo vyema. Na hii inaonekana ni changamoto, na nadhani si sasa, ni siku zote, na hata maandiko yanatukumbusha kwamba tuwe waangalifu tunaposhughulika na yatima.
Na labda katika hilo mara nyingi unaona kama yatima ukiangalia maandiko yanabebana na wajane, yani ni kama vitu vinapelekana pamoja, kwamba unapokuwa na yatima maanake kuna mjane au mgane, lakini mara nyingi wagane hawasemwi sana, wanaozungumziwa zaidi kwenye maandiko ni wajane, kwamba ikitokea inaonekana huko ndiko kwenye uzito, kwamba jambo halikufanyika sawa au kuna shida, mjane ndio anakinywea kuliko ambavyo angekuwa ni mgane. Unakumbuka kwenye maandiko kuna hadithi ya Abraham alipofiwa na Sara na Sara hakunyanyasika, alioa mke mwingine, lakini inapofanyika kinyume changamoto inakuwa kubwa. Nadhani ndio maana unakuta maandiko yameweka mkazo na maonyo na maelekezo kwamba tusifanyiane mambo yanayoleta shida, hasa yakiwalenga wajane na yatima.
Na cha kushangaza sasa hivi wakati mwingine utakuta hata mjane tena Ananyanyasana na yatima, yatima naye anamnyanyasa mjane, wanavurugana wao kwa wao.
Wanavurugana.
Umeona jinsi mambo yanavyobadilika sasa hivi.
Unanikumbusha kitu fulani hapa. Kuna rafiki ambaye alikuwa na changamoto, ana shida na mwanaye, mume alifariki. Sasa ugomvi unakuwa kati, kama unavyosema, kati ya huyu kijana ambaye ni yatima kwa baba, hana baba, na mama ambaye amepoteza mume. Lakini shida iliyokuwepo ilikuwa ni nzito sana, kubwa. Na mtoto anataka mali, baba mama haelewi, kijana anaona kwamba mama, na walikuwa na mtoto huyo tu, mama naye alikuwa ameshaanza kujiona kwamba kwa vile sasa muda umepita, wacha nijiongeze, nitafute mwenzangu. Kijana somo hilo hakuelewa. Sasa kama wanavyosema, unakuta hata hao ambao wanahitajika kutazamwa na jicho la upekee, na wanapokuwa wenyewe wanapambana kweli. Yeah.
Ni kweli. Basi hii hali, mpendwa mtazamaji, nadhani unaipata huko hata katika jamii unaiona, kwa sababu haya tunayoyaongea ni masuala ambayo kwa hakika ndio tuko nayo. Na hawa yatima tunao, wengine ni sisi wenyewe, na yani ni mambo ambayo tuko nayo, lakini vitu tunavyofanyiana sio sawa. Na lengo la kipindi hiki ni kukumbushana ili tuwe na ustawi wa familia, ili katika mazingira ya familia pawe na amani.
Ndio.
Yani mwanafamilia yeyote awe na amani. Sasa yatima wamekuwa wakipata changamoto. Kuna wachache ambao familia ambazo zimewahudumia vema, na ndio dini iliyo safi.
Ndio.
Yatima wamehudumiwa vema.
Sana.
Kuna watu familia zimehudumia hawa yatima katika namna ambayo ni bora sana. Na pia hii inanipa kuzungumzia hata kuna vituo ambavyo vinalea yatima kwa uzuri, na kuna vituo vinavyolea yatima kwa kujinufaisha wao. Hiyo yote nayo sio sawa. Wale wanaofanya vema kuwahudumia, Bwana atawabariki kwa sababu ni ahadi yake. Lakini pale ambapo kuna changamoto, hili ndio tunakumbushana. Kwa mfano, tukija katika masuala ya kifamilia ndani, yatima wakati mwingine hapati nafasi ya kusoma. Wakati mwingine yatima hapati nafasi ya kuwa huru na mambo anayoyataka kama wengine.
Ndio.
Lakini huko sio tabu sana. Tabu inakuja pale ambapo wazazi wameondoka, wameacha mali kwa ajili ya watoto. Tamaa inayojitokeza kwa ndugu ambao wanabaki ndio changamoto, ule ubinafsi ndio changamoto. Anatokea baba mdogo, baba mkubwa, anasema huyu ni ndugu yangu, mimi ndiye nitasimamia vitu vyote. Haangalii kwamba hawa watoto wanatakiwa wasome au hawa watoto walitakiwa wapate jambo fulani. Ule ubinafsi. Na unaona vurugu tu zikitokea, yani yule ndugu akishafariki tu, sasa hao ndugu wanavyotoka hapo na kubeba uhusika, yani mpaka hata watoto wanashangaa kwamba jamani, wakati baba yupo mbona hii hatukuona hivi? Lakini sasa mbona baba amelala amekufa? Ndio ndugu wanakuja juu sana. Sasa hii ni nini? Ubinafsi wa namna hii ndio tunaozungumzia, ambao kuna sehemu zingine umezidi sana, watoto wananyanyasika. Baba wewe ambao umeachiwa, sijui ni mashangazi wengine, ndugu ambao mnabaki pale mtoto anapokuwa amefiwa na baba, tafadhalini tuangalie maslahi ya huyu mtoto. Ni haki yake. Baba alihangaika na mama ili kijana aweze kukua au watoto waweze kukua. Na kibaya zaidi, Chris, ni pale ambapo akishakufa tu baba, mama anajumlishwa humo humo. Mama ni mchawi, kamuua nani? Yule baba, kamuua mume.
Kwa mjane anavurugwa.
Sasa inaingia hapo tayari mjane, unyanyasaji kwa mjane. Kwa hiyo mjane hana sauti, mjane atanyang'anywa kila kitu, mjane haruhusiwi kusimamia masuala ya mirathi ya mume wake, watu wengine ndio wataweza. Sasa kwa nini? Kwa nini huyu mama asisaidiwe kusimamia vile ambavyo mume wake ameviacha ili alee watoto? Mwingine watasikia ataenda ataolewa huko bwana. Sasa unampangia kwenda kuolewa wakati bado yuko kwenye maumivu na habari ya mtoto ya mume wake na watoto. Haya ni manyanyaso ambayo watoto wakimwangalia mama anavyonyanyaswa wanakosa matumaini. Mama akiangalia watoto wanakosa raha. Lakini ndugu huku ndio wenye kubebana na hilo na kunyanyasa. Lakini maandiko yanatuambia kitu, Chris, juu ya hilo.
Ndio. Ndio. Na maandiko katika kitabu kile cha Kitabu cha Kutoka kuna maonyo ambayo Mungu ameyaweka katika Kutoka 22, nianzie pale pale fungu la 21, anasema usimuonee, umesikia lugha iliyotumika, usimuonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mstari wa 22, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Kwa hiyo kuna maagizo. Unaposema mgeni, inaweza ikawa kama tunapozungumzia habari ya manyanyaso, huyo binamu yako amefiwa na babake, ameletwa kwenu, maana yake ni mgeni kwenu, sio sehemu ya familia. Usimfanyie kitu ambacho si chema. Mungu anasema usimuonee. Halafu ukija upande wa pili anasema usimtese mjane yeyote. Mume wa nduguyo amefariki, usimtese. Anaweza kawa ni mke mwenza, kwamba ameolewa kwenye familia hiyo, usimtese kwa sababu yeye amepoteza mume, mumeo yuko hai, usimtese. Na anasema mjane yote aliyefiwa na mumewe, alafu anaongeza wala ya watoto yatima. Sasa bila kwenda huku kwingine kote, kwanza ni kwamba Mungu anatoa miongozo kwamba kuna watu wenye changamoto, usiwanyanyase. Kwako ni mgeni, kwako ni yatima au mjane, uwe na mipaka. Muangalie katika namna ambayo haitampa yeye kujisikia kwamba ananyanyaswa. Sasa kila mtu ana namna yake ya kutafsiri, lakini ujumbe ni huu: huku usimtese, huku usimwonee, kwamba mwisho wa siku huyu mpendwa anapashwa kujisikia naye ni sehemu ya familia. Unaifanyaje inabaki kwako. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanatuonya. Unajua haya mambo mengine tunafanyana kana kwamba ni kawaida tu, lakini kama ulivyokuwa unaiainisha, unashuhudia mtu amefariki, mtoto anaishia kupewa taulo, alafu watakuwa na mamake, mimi nitakuwa nawasaidia, maana familia imemchagua kuwa msimamizi wa mirathi. Lakini unaona badala ya sehemu ya mali hii kutumika kusaidia, yeye ndiye anabadilisha aina yake ya maisha, kwamba kwake inakuwa ile msemo wa Kiswahili kufa kufaana, yeye ndiye anabebana na hiyo. Sasa hiki tunachokizungumza hapa ni kwamba jamii ifunguke kwamba wapendwa, haijalishi mambo yanayotokea katikati yetu, lakini tunawajibika mbele za Mwenyezi Mungu kufanya yanayopaswa kufanyika. Tuenende kinyume na kile tunachokishuhudia katika mtazamo tunayotumia au lugha tuliyoisema katika kipindi kwamba unyanyasaji makundi maalum, kwamba huyu kwa kufiwa kwake, huyu kwa kuja kwenu kwa sababu ya shida yake, usimfanyie mambo yasiyofaa. Fungu la 23 linatoa mwanga zaidi. Ana ungetusomea linasemaje?
Fungu la 23 anasema, ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao. Fungu la 24, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane, na watoto wenu watakuwa yatima.
Nilichotaka kusema hapa, kuna maneno yanayosemwa katika maandiko. Kama unaamini, inabidi uwe mwangalifu kwamba unaamini katika Mungu. Maneno ya Mungu yanasema maeneo mawili katika ya mafungu haya. Moja, anazungumzia habari kwamba hawa wapendwa wanaonyanyasika, wanaoonewa au kuteseka mikononi mwa mpendwa, Mungu anasikia maombi yao wakimlilia Bwana. Unajua kuna mtu unaweza ukajikuta mambo yako hayaendi tangu unasema yani tangu hao watu wamefika, yani nawasaidia, lakini pengine hufanyi inavyopaswa. Kwa hiyo vitu vyako haviendi, maana wanalia na wewe. Walikuwa wamezoea kufanya hiki gari, sasa ilikuwa ni gari ya baba yao, wewe ndio unayeishughulikia tena kwa kupitiliza, na labda umeifanya Uber au umeifanya Bolt, alafu hawaoni hata senti moja, watalalamika. Na upande mwingine ni kwamba hiyo fungu la 24 uliloliongezea hapo ni kwamba Mungu anatenda kile ambacho maneno ya Mungu yanasema, kipimo unachopimia mwingine kitapimiwa kwako, kwamba na wakwako nao watapita mule mule ambako wewe unafanya usipokuwa mwangalifu, kwa sababu maneno ya Mungu atakuua. Kwa mimi niseme haya maonyo ni ya kwetu sisi tulio hai kwa maana hii, na wengine ambao bado tuko pamoja, bado tuna wenzi wetu na tunaishi katika jamii, kama ambavyo mahali fulani unasikia mtu anasema tulikuwa kwenye program moja ya wajane na wale yapweke, Swala la ujane au ugane, kila mtu ni candidate, yani kila mtu yoyote inaweza ikamkuta.
Ni swala la muda tu.
Ni swala la muda. Sasa tusitengenezeane mazingira ambayo wewe usingependa kutendewa. Kwa mimi nataka kukubaliana tu kwamba kwa wale wanaoamini kwamba kwa kweli haijalishi dhamana unayopewa, lakini pambana na hali, kuwa mbaraka kwa hawa wapendwa ambao wameingia mikononi mwako, whether kwa kupoteza mwenzi au kwa kupoteza mzazi.
Asante Chris. Kwa kweli hii inatukumbusha, na kuna kitu hapo kwamba usimnyanyase mgeni. Unajua hiyo kidogo ilikuwa haijakaa, tukiweka tu yatima. Kweli anapokuja pale ndani ni mgeni, sio wa pale, ni kweli.
Sio pale.
Na unaweza ukakuta saa nyingine kwa vile ni mgeni wa pale, ndio hapo unakuta manyanyaso mengine ni kwamba kazi zote zinakuwa ni za kwake pale ndani. Anakuwa sasa kwa vile amekuja amalizie huyo, hicho afanye huyo, afanye. Kuna familia ambazo sasa yule mtoto akija anakuwa kama ndiye trekta. Yeye hapumziki, kazi zote ni yeye afanye. Hayo tunaonywa.
Tena unakuta wote wanasoma, lakini mtoto mwingine akifika yeye ataendelea na kazi mpaka usiku mkubwa, kisa labda kwa hali yake kwamba, na hiyo ndio tunayosema na tumeita kundi maalum, kwamba kuna saa nyingine aidha tunagafilika, unakuta tu mtu kagafilika, alafu huyu anakuwa sasa badala ya kusaidiwa anaangukia kuteswa.
Wote wanasoma, ni kweli. Japokuwa kijana ambaye unatusikiliza hapa na wewe ambaye pengine uko kwenye kundi hili, pambana na hali yako. Pamoja na hayo yote bado liko tumaini na ushindi na Yesu ni hakika, kwa sababu lazima tumtie huyu yatima pia moyo kwamba hata anapopambana na zile kazi pia kwake ni faida, kwa sababu mwisho wa siku ni yeye anayejenga misuli ya kuwa na ustadi wa kazi mbalimbali.
Tumaini.
Kwa hiyo kwa upande mwingine lile ambalo unaona kama ni changamoto ni nyanyaso, lichukue katika namna ambayo ni chanya, litageuka kuwa baraka na utasonga mbele. Japokuwa kwa ujumla tunakumbushana, hatutakiwi kutendeana mambo ya hiana, mambo ambayo yanamuumiza mwingine. Labda twende tuangalie pia mjane kwa upande mwingine. Tumezungumza yatima inaenda na mjane, lakini wajane pia wamekuwa wakikutana na changamoto kubwa zaidi pia katika masuala ya mali za mume. Hapa tunaizungumziaje Chris? Changamoto hii nayo ni kubwa, inaendelea, lakini pia lile swala la akifa tu mume ni mke kaua. Hii kitu unakuta watu ni kulia, wamama ni kulia, na sasa limeongezeka wimbi la watoto sasa nao kumchachamalia mama, achana na ndugu wa mbali, lakini watoto yani mimi watoto wangu tuseme, yani tena na mimi wananigeuka mali za baba yetu. Hii ni nini kinaingia sasa hivi na hizi habari za mali?
Unajua, ili tulitazame katika namna ambayo inatumika lugha ya ubinadamu, ubinadamu, lakini nadhani siku zinavyozidi kwenda, nadhani neno la Mungu linalosema upendo wa wengi utapoa. Hizi heka heka kati ya wazazi, mjane na wanaye na watoto imekuwa ni ishu ambayo pengine haisemwi, lakini nadhani inaonekana inaendelea kukua katikati ya jamii bila kujali imani za watu. Na kama ambavyo umeainisha, unakuta kwanza mtu akisema huyu kasababisha labda mpendwa kufa, kwa mfano mume kafariki, wanasema mke ndiye aliyemsababisha. Mimi wanasemaga watu wanatafutaga sababu, yani kujustify, yani ili kulipa uzito lile analolitenda, analitengenezea mazingira. Yani mtu anatengenezewa mazingira ili wamfanyie wanachotaka kumfanyia. Kwa hiyo hiyo mbegu ikipandika, na kama mama kujipanga na Mungu akumshikia hapo, unakuta watoto nao wanamshambulia, wanavurugana katika namna ambayo kiukweli inaondosha ustawi. Hakuna mama ambaye amekimbizana na mumewe halafu inafika mume amelala, mtu mwingine aanze kusema iwe ni mtoto au ni ndugu wa mume, kuanza kumsonta kidole, huwa haiingii akilini kwamba leo mimi nimekuwa mchawi, leo mimi ndio nimekuwa muuaji, leo mimi ndio nimekuwa wa kulaumiwa kwamba vitu hivi vilitokea kwa sababu. Nafikiri kwa hali tu ya kawaida hakuna mtu ambaye amefanya jambo kubwa anapofika mahali kwamba mambo aliyoyafanya yanamgeuka sasa kuwa kwamba sasa yeye ndio chimbuko la matatizo au sababu ya mpendwa kulala. Imeleta na inaleta bado shida kwamba katikati ya jamii leo zimekuwa ni concern. Kuna watu hawasemi tu kwa sababu ya mila zetu kwamba basi mtoto amefanya, basi nitafanyaje, lakini watu wanaumizwa kwa sababu tu mtoto hakuona kile ambacho mama anakiona sasa tangu baba amefariki, na pengine mara nyingine unakuwa ni kwa kuchochewa, sio akili yake. Mwanzo alikuwa vizuri. Ninakumbuka kesi moja, mama amefiwa na mume, halafu akapata wazo kwamba ili waweze kusonga, mjengo aliokuwa nao eneo lililopo waupangishe, kipato atakachopata kiwasaidie kufanya mambo mengine kila mwezi au kila baada ya miezi 3 au 6 mpaka mwaka. Wakati anajipanga kufanya hivyo, atafute nyumba ndogo sasa ili abaki na wale watoto ambao ndio wamebaki naye. Yule mtoto wa kiume akapandwa maneno, ambaye ndiye alikuwa mkubwa, mamako atauza nyumba, mamako atafanya hivi. Wako kwenye mjadala, mtoto akakataa, akasema mama, hiyo hapana. Mama anasema ili tupunguze makali, maana huku kwingine tuna sasa kipato cha mtu mmoja, turejeshe, tuweke mazingira ambapo kama nitalipa kodi ya nyumba 400,000, nyumba itaniingizia 1.5 milioni kwa mwezi. Maanake 1,100,000
Itatusaidia.
itatusaidia tukae nyumba ya 400,000 hii tu. Mtoto kaweka mguu chini, kisa kuna baba yake mdogo mmoja alimchochea maneno. Sasa tukifika hapo nakuta saa nyingine unakuta watu hatujengi, hatuwawekei hawa wapendwa mazingira ya kuwabariki, tunawawekea mazingira ya kuwanyanyasa na kuwaletea shida.
Na wao wavurugane kule ndani.
Ndio maana yake kwamba kwa hiyo unaleta manyanyaso indirectly, sio moja kwa moja, lakini umepanda fitna. Alafu linapochemka sasa wewe umekaa pembeni kwa faida ya nani? Maana tena saa nyingine ukishampa shida hizo mtoto hana kipato, atarudi kwako kukuomba. Maana sasa mzunguko wa hela umekwama. Maana alipo wawili ni wawili na kipato cha watu wawili ni tofauti na kipato cha mtu mmoja. Kwa hiyo niseme hivi, kuna mambo ambayo jamii na sisi tunaokuwa na watu wanaotuzunguka, jambo linapotokea tatizo tulitazame katika namna ya kubariki kwamba wamefiwa ndio, lakini sisi tunachangia nini kuleta ustawi kwa familia hii.
Na badala ya kuhisia tu na kupanda maneno, basi uliza. Kama uko unaona huyu mama anataka kuuza kufanya nini, shirikiana naye, shemeji au wifi, unataka kuuza nyumba, kuna jambo gani? Tungefanya hivi, tungefanya vile. Unajua, tukiboresha mawasiliano na mahusiano katika familia tutajenga.
Ndio.
Lakini kwa kweli kuchochea hivi, ndio hii Mungu anasema na mimi nitashughulikia familia yako. Kwa hiyo upandacho ndicho utakachovuna. Kwa hiyo hapa leo tunakumbushana yale mambo tunayofanyiana ambayo sio mazuri. Na sisi akina mama saa nyingine ndio tunakuwa na maneno mengi katika changamoto hizi za kumsonta kidole mama anapofiwa na mume wake. Sijui watu na tabu gani. Kwa kweli Bwana atusaidie, na mama unayenisikiliza hapo na akina mama wakwe kama mimi, mtu anapofiwa na mume wake, badala ya kusema tu hakumwangalia hospitali, ndiye alisababisha na nini, una uhakika gani? Kwa nini maneno ya kuumiza hayo? Kifo, kufa tutakufa tu. Kinapotokea kinatokea kwa sababu mbalimbali. Tusichukue kubeba laana zisizo na sababu, tusilete shida ya kuendeleza mahusiano katika familia yasiyo bora kwa sababu ya maneno, hisia, ati una uchungu sana. Sasa hata ukiwa na uchungu sana hawezi kurudi.
Ndio.
Amekufa, amekufa. Tukubaliane na hilo, tusonge mbele, tujenge mahusiano yaliyo bora. Kwa sababu leo ni huyu, kesho ni wewe. Tutendeane mambo yenye kubariki.
Ndio. Nafikiri sasa tumeizungumza hivi vya kutosha kidogo. Kama huna neno lingine hapo, tungeenda kwa watoto yatima wanavyokuwa treated kama watoto wa kufikia. Labda tuitazame na hilo pia.
Yatima kama watoto wa kufikia katika familia, ambayo nayo tumeiangalia Chris, tumesema napo wanapokuwa pale ndani wanakuwa kama ni wageni. Kwa hiyo katika ule ugeni wasinyanyaswe, watunzwe vema katika ule ugeni wao ndani ya familia.
Ndio. Sawa.
Na katika hiyo yatima kuna mambo mengi ambayo hata mpendwa mtazamaji wetu, wewe mwenyewe huko unayo, utaangalia jinsi ya kufanya. Alimradi wapate haki zao, waweze kwenda shule, wahudumiwe kiafya, waone kuna baraka.
Ndio.
ambavyo na wengine wamekuwa wakifanya hivyo. Tunawapongeza wale ambao kwa kweli wamebariki watoto, wamewabariki.
Au wamebariki watoto. Kuna watu ambao anasema mimi nimelelewa na mama wa kambo, lakini jinsi alivyotendewa ni kwa namna ya pekee sana. Anasema hakukuwa tofauti kati ya mimi na ndugu zangu wale wengine. Imeleta utofauti mkubwa, kwa sababu unapombariki, na ninaamini mkazo na msisitizo wa maneno ya Mungu unalenga mtu kuondokewa na mzazi au mwenzi kwake, isiwe kwamba sasa ndio ulimwengu, dunia yake imefika mwisho. Kwamba Mungu anataka tuendelee kuchukuliana. Na nadhani maandiko katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 anasema mstari wa 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Kwa hiyo itutie moyo wale ambao mnafanya sehemu zenu kwamba inapotokea tunawajibika kuwa mbaraka kwa wapendwa ambao wameondokewa na wapendwa wao.
Asante Chris. Tuangalie unyanyasaji katika kundi la walemavu, nayo ina changamoto. Tuna kundi hili ambalo ni kundi la pekee, kundi zuri, lakini nao watoto ambao wako katika hali hii na hata wanakuwa watu wazima, nao wanakutana na changamoto ya kutokupata ile stahiki yao ya kuchukuliwa katika namna ambayo ni njema. Tukirudi ndani ya familia pia, kuna familia ambazo zinaona shida kupeleka watoto wa namna hii shule. Anaona aibu, nitampelekaje mtoto wa namna hii shule? Mtoto amezaliwa ana changamoto labda ya kusikia, changamoto ya kuona, hawezi kuona, haoni, hawezi kutembea, ulemavu wa namna yoyote ile. Kuna ile hali ya mtu anawaficha watoto ndani. Tunashukuru kidogo kuna mwanga kidogo sasa hivi, walau kidogo kwa baadhi ya wazazi watoto wameanza kupelekwa hata mashuleni.
Kuna mwamko kwa baadhi ya wazazi.
Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ni mwalimu katika shule hizi za watoto wenye mahitaji maalum. Akasema nina mwanafunzi mmoja nililetewa, mwanafunzi anatambaa. Nikamwambia naomba ujitahidi kusimama, lakini mtoto hawezi, ni yule mtoto wa kutambaa kabisa. Lakini alichonifurahisha huyu mwalimu akaniambia, nikamwambia Mungu, ninamuombea huyu mtoto. Mimi na mimi kukaa nitainama sana, sitaweza. Naomba umsaidie ninapoendelea kumpa mazoezi, kumfundisha mtoto huyu aweze kujitegemea. Alikuwa anazungumza hili kama ushuhuda kwamba mtoto aliyepelekwa shule huku anatambaa, msichana, lakini sasa hivi anaweza akatembea.
Amina.
Sasa hivi anaweza akafanya mahitaji yake yani
Akakutana na mahitaji yake.
Kwa hiyo wazazi tusiwafungie hawa watoto, tuwapeleke katika shule ambazo zina wataalamu. Na hata katika hizi shule kuna yani tuseme tu hana lolote. Juzi nimefurahia mtoto mmoja pia ambaye alikuwa hawezi kuongea. Baba na mama wakapishana Kiswahili. Baba akasema tunatupa ada, hakuna haja ya huyo mtoto aendelee shuleni hapa. Mwaka wa kwanza hakuna chochote, wa pili haandiki, hafanyi chochote, haongei. Lakini mama akasema mwache tu aendelee hapo kwa sababu Mungu atamsaidia. Na walimu wakamtia moyo, wakamwambia mwache mtoto aendelee shuleni hapa. Baba akasema basi utajua mwenyewe na ada utalipa mwenyewe, mimi naona sioni nuru.
Sioni nuru.
Na hapo ndo tunakuja kwenye unyanyasaji. Kuna akina mama wamekimbiwa na waume zao kwa sababu ya kuwa na watoto wa namna hii.
Yeah.
Anamwacha, anambia wewe unazaazaa vile malema tu, mimi naondoka zangu, kitu ambacho sio sawa. Lakini Mungu alivyokuwa mwema, Mungu wa neema nyingi, huwa haachi.
Kama huyu ambaye unamzungumzia sasa.
Kama vile kama ambavyo huyu namzungumzia huyu mtoto sasa hivi Chris anaweza akasema, anaweza yani anatamka, anaweza akasema bye.
Amina. Ambapo mwanzo ilikuwa haiwezekani.
Alikuwa hawezi. Yani unajua kuna raha katika kuwapatia hao watoto nafasi. Bwana Mungu ni mwenye rehema, anajua namna ya kushughulika na tatizo la kila mtu. Lakini nafasi yetu tuwape nafasi, tusikate tamaa.
Yeah. Nitaka kukazia hiyo ya kutokata tamaa kwamba na neno kuwapa nafasi. Unakuta kuna mwingine haoni maendeleo ya mtoto.
Hayaoni kwa haraka.
Yeye anataka tu, amempeleka labda mahali, anataka saa hiyo hiyo kitu kifanyike. Ni kuvumilia kwamba huyu mtoto amezaliwa labda na ana changamoto fulani, aendelee kuvumiliwa na kusaidiwa Polepole atafika kule ambako Mungu ataridhia kumfikisha. Na kama unavyosema, mwingine unakuta amezaliwa kuna kitu anasema shida fulani kwenye ubongo. Kwa hiyo hata akikua anakuwa katika namna fulani. Mtu anapaswa kulielewa hili kwamba changamoto yote anayokutana nayo siku zote huwa kuna ufumbuzi. Na napenda kusema hivi kwamba kuna kesi zingine unakutana nazo, sasa sijui ni mitazamo, lakini unakuta kuna mtu alizaliwa na ulemavu mahali fulani, hasa hizi nchi zilizoendelea, unakuta wazazi waliopigana labda kutokana na maarifa mengi kwa wenzetu, anasaidika huyu mpendwa mpaka anafika mahali anafanya vitu kama watu wazima, lakini yeye ana ulemavu. Wengine wamezaliwa hana mikono, hana miguu, lakini anafanya vitu vikubwa. Nitaka kutumia kusema habari ya mhubiri mmoja ambaye alizaliwa na ulemavu, lakini wazazi wake walikuwa na nafasi na waliwiwa na walipambana kuona ya kwamba anaishi kama watoto wengine na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Yeye huyu mpendwa anapohubiri anasema yeye ni muujiza unaotembea. Pamoja na ulemavu wake, sasa hivi ana familia, ana watoto, ana kanisa kubwa analoliongoza. Kwa hiyo niseme hivi, wazazi tukitambua hili kwamba kuna saa nyingine mambo mengine yanapotokea ni nje ya uelewa wetu, lakini lisiwe sababu ya kutukatisha tamaa, bali tuwajibike kutengeneza ustawi katika familia
Asante Chris. Na ulemavu unatokea wakati wowote, kwa yoyote, kuna ajali, kuna nini.
kwa yeyote.
Kwa hiyo tutendeane yaliyo mema. Mimi ninawapongeza sana wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuwatia moyo. Unakuta hata binti anakutana na kijana mlemavu, anaolewa naye, kijana yani vitu kama hivyo. Ni watu kama mtu mwingine. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo lazima tutendeane yaliyo mema, tusivurugane kwa namna yote. Hakuna aliyeomba chochote. Jinsi ulivyo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo hiyo neema yani usitake kujiona wewe ni kitu cha zaidi ya kitu kingine. Unaelewa Chris? Kwa hiyo tusitendeane isivyo. Mzazi, Mungu ndiye anayetupa watoto. Huyo mtoto vyovyote alivyo ni mbaraka. Bwana anaelewa. Tufanye sehemu yetu katika kuwasaidia wapate elimu. Makazini, ninashukuru siku hizi hata wanapata nafasi makazini. Serikali imepiga kelele, lakini pia sasa hivi wanapata nafasi makazini, na utakuta wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa.
Ni tu kwamba ana ulemavu fulani, lakini haumzuii kutoa mchango, kuchangia katika maendeleo ya familia na ya nchi pia.
Haumzuii, anafanya mambo makubwa kuliko wewe ambaye hata unaona kwamba uko sawa. Kabisa. Na hata ukiangalia vizuri Chris, hata tunaposema huu ulemavu, hata wewe na mimi tukijiangalia hapa, kuna sehemu nimekaa tenge, yani hakuna ambaye yuko sawa.
Ni kweli, ni kweli. Kisa tu unajiona kwamba kwa vile unaweza ukatembea, lakini mtu akikuangalia vizuri anaona kama umepinda hivi.
Nayo kuna hitilafu fulani. Kwa hiyo haya mambo tuchukulie katika namna ambayo tutendeane iliyo sawa, na kutiana moyo, na pale ambapo ni changamoto tumpatie Bwana. Kwa hiyo katika walemavu tuwatendee iliyo haki, tusiwanyanyase, tuwape haki yao watu wenye mahitaji maalum.
Kabisa. Watu wenye mahitaji maalum. Na kwa mfano katika hata hilo, labda katika kumalizia kipande hiki niseme tu kwamba juhudi nyingi zimefanyika, hata aina ya nyumba zinavyotengenezwa na mabarabara inatoa nafasi ya mlemavu kupita na
Imekuwa mazingira rafiki.
yametengenezwa.
Imeboreshwa sana sasa hivi.
Nafikiri hata kwa wanaotengeneza miji yao, kama limetokea jambo, ni vizuri mtu akaweka utaratibu ambao jambo lolote liweze kuweza kufanyika katika namna
Kwa hiyo tunahusika na hilo sote kuweza kuangalia kwamba miundo mbinu yetu iwe ni rafiki mahali popote.
kwa jambo lolote.
Na ninashukuru kweli, unaenda makanisani sehemu mbalimbali, kuna hiyo makanisa mbalimbali, hiyo kitu ipo na linakuwa ni jambo ambalo ni jema. Kwa hiyo na hata katika nyumba zetu kumbe tuweke hiyo. Wapo ambao wamejitahidi kufanya hivyo, lakini ndio tunakumbushana kwamba oh, kumbe hata tunapojenga tuweke miundombinu rafiki, kwa sababu tuna wageni kama hao, tunapaswa tuwakaribishe majumbani kwetu.
Ndio.
Lakini tunapowasahau sasa, inakuwa hata kukaribishana tunakaribishana sisi tu. Yeye mwenye mahitaji maalum akija anakuta mazingira hayako rafiki
Sio rafiki, hasa kwenda chooni na kadhalika.
kote huko. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo tukumbuke kufanya hivyo ili tuweze kupeana mazingira ambayo ni rafiki na tutendeane ilivyo vema.
Ndio.
Sasa kuna jambo lingine ambalo limekuwa likijitokeza zaidi pia la hawa watoto ambao wanakuwa Ni watoto kama mtoto asiye na mwenye. Kumekuwa na ongezeko sana la hawa watoto wasio na mwenye, lakini pia hili kundi la mzazi kuwa peke yake. Sasa tulizungumzia mjane, sawa, jinsi ambavyo anakutana na changamoto kama mjane, lakini kuna ongezeko la sasa pale watu wanapoachana, mzazi anakuwa peke yake, nalo linaongezeka, linakuwa ni jambo ambalo ni hitaji maalum. Huyu mama ambaye wameachana na mume wake, changamoto inakuja ya manyanyaso katika namna ambayo baba hawataki sana, baba hawataki kushughulika tena na watoto wa mama ambaye wameachana. Na watoto hawa wamekuwa wakizungumza hawa, sasa imekuwa ni wimbi hilo limekuwa ni kubwa sana katika siku za hivi karibuni. Tunashughulika na mambo ya jamii, ndio maana tunaliona sana kwamba akina baba madamu wameachana na mama, habari ya kushughulikia watoto wale imekuwa ni ngumu. Baba anasema kwa vile nimeachana na mama yako, utajuana na mama yako huko huko, ada yako usiniulize. Baba akishapata mwanamke mwingine huko, ambayo ni kinyume hata na neno la Mungu, anasahau hii familia na ni maumivu kwa hawa watoto. Hayo ni manyanyaso ambayo hayana sababu.
Ndio.
Huyu mtoto, baba na mama mnapogombana, huyu mtoto hakuomba kuzaliwa. Sasa mnapompiga danadana inakuwa ni maumivu, na maswali magumu yanayokuja ni kwamba kwa nini baba hataki kunihudumia? Kwa nini baba hataki kunilipia ada? Anaposema sina ada, sina hiyo hela, lakini huku anaspendi hela hiyo na watu wengine. Hayo ni manyanyaso. Nitumie nafasi hii kuzungumza na baba unayenisikiliza. Imekuwa ni kilio cha kina mama wengi ambao kwa bahati mbaya ndoa zimevunjika. Lakini unapokataa kuwahudumia hawa watoto, watoto wanapata maumivu. Watoto wamekuwa wakilia na kusikitika na kunungunika, na matokeo yake watoto badala hata vipaji vyao kupanda zaidi, kufanya vyema zaidi, wanaishi na msongo wa mawazo kwamba kwa nini baba atufanyie hivi?
Na kwa hiyo inaondosha ustawi kwenye familia.
Kabisa ustawi unaondoka. Kwa nini baba asinihudumie? Sawa, wameachana na mama, mimi kuna shida gani asinihudumie?
But, yeah. Ndio.
Tatizo ni nini? Hasira yake na mama kwa nini ije kwangu?
Ugomvi wao na usikaje.
Mimi ninahusikaje?
Yeah.
Nadhani hilo tuliangalie vizuri. Na upande mwingine, wakati baba anagoma Chris kutoa ada, kutoa mahitaji ya chakula na uwezo anao, na hata kama hana uwezo apambane, achachalike, kwa sababu wameachana, wamhudumie huyo mtoto.
Na uwezo anao. Ni wajibu. Yeah. Ndio.
Hapo hapo tena mama naye kwenye hasira sasa. Hata mtoto anapotaka ajue sasa baba yake ni yupi, kwenye upande ambao labda mtoto hata haelewi baba yuko wapi, ile hasira yake ya maumivu aliyotendwa, alivyonyanyasika, anakuambia usiniulize habari za huyo baba, sitaki kusikia, usiniambie.
Na alivyopita kwa shida.
Sasa hayo ni manyanyaso mama, rafiki yangu mama, ni kweli unapitia maumivu, lakini unapomwambia mtoto usiniambie, sitaki, au mumeachana, mtoto anauliza I miss my daddy, namtaka, usinieleze, mlango huo, toka kamfuate babako, nenda kamfuate.
Na mtoto haelewi somo.
Unamnyanyasa mtoto, haelewi. Yani hata ungefanyeje, yule ndiye baba yake, kwake yule ndiye kila kitu.
Ndio ni role model wake, ndio shujaa wake.
Yani wewe kabisa
Ye haelewi hizo matatizo na sifa mnazopeana za hasi kwamba yuko hivi, ye kwake huyu iwe ni baba au ni mama, kwake ndio shujaa wake, ndio ulimwengu wake.
kabisa ndio kila kitu chake. Kwa hiyo tuwasaidie baba na mama, tumetengana, tumegombana, kesi zetu tusiwaambie watoto. Huna haja ya baba kwanza kumwambia mama mtoto ubaya wa mama, limama lako hili umeona limefanya hivi, ndiye mama yake.
Ubaya.
Na mama, huna haja ya kumwambia mtoto ubaya wa baba yake, ndiye baba yake. Kwa hiyo hiyo haisaidii, haisaidii kabisa, na unazidi mama kubomoa. Yani tayari una changamoto, unaongeza changamoto zaidi.
Na niseme tu, unajua kuna mambo mengine hata maneno ya Mungu anasema hasira inakaa kwa mtu mwenye shida, hukaa moyoni mwa mpumbavu.
Mpumbavu.
Tunapaswa kutulizana kwamba tumefarakana ndio, lakini maisha lazima yaendelee. Vinginevyo tunatengeneza kundi maalum la mtoto ambaye anaingia kwenye shida, kumbe tungeweza kuyajenga. Tunaweza tukafika mahali tuseme pamoja na tofauti zetu, huyu je, Tunamleaje, tunamsaidiaje afikie njozi zake, afike mahali awe na yeye anavyopaswa kuwa, kwa sababu utofauti upo. Kuna wengine wamefika mahali pamoja na Mungu kukataa, watu wamefika mahali wameshindwana, lakini kushindwana kwao kusilete shida kwa mtoto, kwamba waelewe wanawajibika na ugumu, kama ulivyosema, mtoto asiyekuwa na mwenye, kwa maana ya kwamba tuliwahi kuitoa hii tafsiri kuhusu nini maana yake. Unapoanzisha familia nyingine, maana yake huyu mtoto mliyemzaa na huyu mpendwa mliyefarakana naye anabaki hapa katikati. Kwa hiyo tutengeneze mazingira kwamba kusiwe na katikati, kuwe na namna ambayo huyu mtoto atakuwa accommodate, atapata fursa huku na huku. Hata kama mpendwa huyu mpendwa mwingine hataki, lazima tutengeneze mazingira ambapo mwisho wa siku huyu mtoto hatanyanyasika, iwe ni kwa elimu, kwa mahitaji yake, na hata kwa mwelekeo ambao anahitaji kuupata ili akue vizuri kama watu wengine, ili asiwe na shida ambazo mwisho wa siku ustawi wa jamii unaondoka.
Asante Chris, muda wetu unakuwa sio rafiki, lakini tunapomalizia hatutaacha kuwapongeza wale ambao wanafanya yale yanayohusu.
Amen.
Kuna watu wamelea watoto ambao sio wao, watoto mume amekuja huku akapata watoto wamelea vizuri sana. Mungu awabariki.
Amen.
Kuna watu ambao wameendelea kupambana wenyewe, Mungu awabariki. Na fungu ambalo tumalize kwa Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Tunahitaji ustawi wa familia.
Amina.
Uko ndani unanyanyasika, jaribu halikukupata isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu.
Amina.
Wewe ni yatima, jaribu halikukupata isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Mungu ataweka mlango wa kutokea. Ni mjane. Tuishi katika maisha ambayo tutamtukuza Bwana, tutende yaliyo mema, tutendeane yaliyo mema kwa kila mmoja na kusaidiana.
Amina.
Tukumbuke tuko hapa duniani kwa makusudi maalum, sio kuleta changamoto, bali kuwa mbaraka kwa wale wanaotuzunguka.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Na basi tumalize kipindi hiki mpaka wakati mwingine. Mpendwa mtazamaji wetu wa kipindi hiki, ninaamini Bwana ataendelea kukubariki na dumu kufata kipindi hiki kila unapotune
Hope Channel.
Hope Channel. Kumbuka Familia 360 kwa ustawi wa familia yako. Basi tuombe.
Karibu Bwana kwa ombi. Yeah.
Mpendwa Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa siku ya leo na kipindi hiki. Endelea kutubariki Mungu. Tumefanyiana mambo mengi ambayo si sawa katika familia zetu, tunaomba ukatusamehe.
Amina.
Na kwa kukumbushana katika kipindi hiki tumejifunza mambo mbalimbali. Tuwezeshe Mungu. Na hata pale tulipovuruga, tukawakwaza, tukawaumiza watu wa katika makundi maalum, tutie nguvu ya kwenda tena na kutengeneza nao. Pale palipoparuzika, Baba ukapajenge. Tupatie upendo wa kushikana mikono, wa kuwashika wajane, kuwashika yatima, kuwashika walio walea peke na watoto ambao wako kwenye changamoto.
Amina.
Sote tusaidiane, wenye ulemavu wote katika familia moja uliotuweka, tusaidiane kwa ajili ya ufalme wako. Neema yako itufunike. Kuwa na mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Mpaka wakati mwingine, tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Amen.